Nahodha, mambo vipi?
Poa.
Pole kwa mchezo, maanake mmepoteza leo kwa magoli 2-0 mbele ya Simba.
Mimi nadhani usinipe pole kwa sababu hii ni kazi yetu na unatakiwa kunipa hongera kwa sababu tumeingia uwanjani salama, tumetoka salama. Hilo ndio kubwa ambalo tunaweza kumshukuru. Kupoteza ni moja ya mchezo na tunaweza kusema game imeisha first half. First half the way tulivyo train kwenye mazoezi kuja kucheza game hii, first half hatukucheza vile ambavyo tulijiandaa kwenye mazoezi. Tukafanya makosa mengi kipindi cha kwanza, wakapata nafasi ya kufunga goli mbili na wangekuwa watulivu wangeweza kutufunga goli nyingi first half kwa sababu kulikuwa kuna makosa mengi. Lakini second half tuliingia vyumbani, walimu wakatueleza yale ambayo tulikuwa tunatakiwa kufanya, tuliyofanya kwenye viwanja vya mazoezi na nini kifanyike. Kwa hiyo umeona game ilikuwa 50-50 second half. Yeah, sisi tulikuwa tunakwenda tumepoteza chance, lakini na wao walikuwa wanakuja.
Ndio, kipindi cha pili mlitulia zaidi, lakini katika kipindi cha kwanza mmeweza kuruhusu magoli labda ya haraka haraka. Shida ilikuwa wapi?
Yeah, ndio nakwambia vile ambavyo tulivyojiandaa kwenye viwanja vya mazoezi kuja kucheza game hii. First half hatukucheza vile ambavyo tulijiandaa. Kwa hiyo ilipelekea kutengeneza makosa mengi, kusababisha makosa mengi kiasi kwamba iliwapa nafasi wapinzani kutengeneza nafasi mbili za magoli.
Ndio, Juma, kipindi cha nyuma kuna post ilikuwa inatembea sana mtandaoni, kwa maana watu wakati wamefanyiwa uteuzi baadhi ya wakuu wa wilaya wakasema watu, bwana Mama Samia tunaomba umteue Juma Kaseja ili awaachie nafasi vijana. Nadhani uliiona, labda una nini cha kuzungumza? Watu wanaamini kwamba muda wako umefika labda kustaafu.
Sasa huyu ambaye anaona muda wangu umefika ni yeye, ni mimi? Sasa mimi ndo nacheza. Sasa kama wewe unaona muda wangu wa kustaafu umefika wakati wewe ucheze, mimi ndo nacheza, mimi naona sio sahihi na huwezi kumzuia mtu kuongea. Mimi nadhani ni nafasi yake yeye alojisikia kuongea, lakini sio kitu kibaya. Inawezekana ananitakia heri kwa sababu anaona nina kitu ambacho naweza nikasaidia kwenye upande mwingine, sio kwenye football.
Michezo miwili imesalia kwenye ligi na ile ndoto yenu pengine kuwa katika nafasi nne za juu kama tayari zimesha drop. Kipi ambacho unaweza kuzungumza? Na Dante atakosa pia michezo miwili ambayo imesalia kwenye ligi baada ya kupata kadi nyekundu leo.
Kwanza nijibu, maana kuna maswali mawili hapo kwa wakati mmoja. Kila timu ina mategemeo ya kuanza ligi na kumaliza katika nafasi ngapi. Sisi tumejiwekea kumaliza katika top 4. Lakini matokeo ya mchezo huu yanatuondoa kwenye top 4. Lakini bado kuna nafasi. Kama ukumaliza top 4, ukimaliza top 5 bado sio mbaya. Inawezekana malengo kama drop kwenye pointi moja tu. Kwa hiyo mimi nasema bado tuna nafasi ya mechi mbili kuweza kukamilisha malengo yetu. Hatuwezi kufika kwenye nafasi ya 4, lakini tunaweza kufika nafasi ya 5. Bado itakuwa sio mbaya kuliko tulijiwekea malengo kwenye nafasi ya 4 alafu tukamaliza nafasi ya 10. Na ukizungumza issue ya Dante, mimi nadhani KMC na wachezaji wengi na nafasi ya kucheza ni chance ambayo unapewa na mwalimu. Kwa hiyo naamini hata waliopo ambao watapata chance ya kucheza, kwa sababu kuna mechi zingine Dante ya kucheza, Lusajo ya kucheza na timu ilicheza na ikapata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani Dante kwa nafasi yake kacheza mechi nyingi na ana mchango mkubwa kwenye timu, lakini hata huyu ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Dante naamini ana mchango mkubwa, kwa sababu ili Dante awe mzuri ni lazima awe kuna mtu anashindana naye kwenye position hiyo. Kwa hiyo mimi naamini hapa atapata nafasi katika games zijazo, mimi naamini atafanya vizuri na
Tegemea mabadiliko kwenye michezo hiyo ambayo imesalia, kwa sababu michezo minne nyuma ni alama moja tu dhidi ya Mtibwa. Michezo miwili ambayo imebakia, kutakuwa na mabadiliko ya timu kuweza kupata matokeo chanya.
mimi nadhani hilo swali sana wangejibu technical bench, kwa sababu mimi ni mchezaji. Walimu wataenda kuangalia wapi tumekosea leo katika first half na second half, watarekebisha na wao ndio wataamua sasa ni nani acheze nani asicheze na ni game plan ipi tuende kwenye mechi ambazo zinakuja. Huwezi kuja na game plan ya kuja kucheza na Simba alafu na hiyo hiyo ukaama nayo kwenda kucheza na JKT na EF, zitakuwa ni vitu.
Juma ni mchezaji mkongwe na pia una kozi za coaching. Mchezaji gani wa Simba alikuwa hatari sana kwenye mchezo wa leo?
Mimi nadhani tukubali tukatae, Simba ni bora kwa sasa, wana timu nzuri, wana wachezaji ambao wameshapevuka, ni wachezaji wazuri na ni wachezaji ambao mkifanya makosa watawaadhibu. Kwa hiyo mimi nasema timu kama timu, Simba walikuwa wako better first half kuliko sisi.
Poa poa, mambo vipi?
Leo mmefanikiwa kupata ushindi mbele ya KMC, labda unazungumziaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni safari yetu ya kuchukua ubingwa na kutetea taji letu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi.
Labda unadhani katika kipindi cha kwanza mlikuwa bora wapi mkaweza kupata magoli ya haraka haraka?
Mimi nadhani tulikuwa bora kipindi cha kwanza sehemu zote, kutokana na watu walivyofundishwa wametekeleza, ndio maana tumeweza kupata ushindi.
Dilunga, umekuwa ukiingia mara zote unazopewa nafasi na mwalimu umekuwa Kiwango bora sana, unabadilisha mchezo na kasi. Nini siri yako hiyo ya kuwa na kasi hivyo na kubadilisha mchezo?
Kikubwa kwamba nikikaa pale huwaga na usoma mchezo na unajua kama unaingia muda kama ule basi wapinzani kidogo wanakuwa wamechoka. Kwa hiyo ukienda kuongeza jitihada ndio vitu kama vile vinatokea.
Ndio, katika mchezo uliopita mlifanya vibaya kidogo, kwa maana mlipoteza mbele ya watani zenu wa jadi na mashabiki wenu hawakujisikia vizuri.
Yeah.
Una nini cha kuwaambia sasa mashabiki wa Simba Sports?
Haya ni kwamba sio wao tu kwamba wajisikia vizuri, hata sisi wenyewe hatujajisikia vizuri. Kwa hiyo mpira kama mpira ujue, mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo hata sisi hatujapenda kwa yale matokeo ambayo tumeyapata, kwa sababu tumetoka tulipotoka tulikuwa tumejipanga tuje kushinda game. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amepanga tufungwe. Tumwachie Mwenyezi Mungu tu, ila kwa mashabiki najua wameumia. Tunaweza kusema tunawapa pole, wasikate tamaa.
Ndio, mna mechi nao Kigoma, unatuma salamu gani Kigoma au unatuma salamu gani kwa mzee wao Mpili?
Siwezi kulizungumzia hilo swala kwa sababu bado tuna mechi nyingine. Mimi hilo nitaliacha, nitaachia benchi la ufundi. Sisi tutajipanga kama sisi basi. Mengine hayo tutaongea baadaye.
Lakini kuna target yako umejiwekea katika huo mchezo.
Kwa hiyo kila mchezaji naamini kwamba ana target zake. Tutafanya vizuri.
Shukrani.
Asante.
Vizuri Aisha. Aisha, kaeni vizuri basi. Oya, kaeni vizuri. Oya, kaeni vizuri basi. Kiongozi anawakilisha.
Sorry for what happened.
Thank you so much.
Together for your contribution from HQ. What happened?
Thank you so much. Asante sana. Nashukuru. Nashukuru. Thank you so much. Okay, sure.
Okay, Rich.
Bwana, inakuwaje?
Eh bana, safi tu.
Kwanza hongereni kwa kupata matokeo mazuri.
Asante, asante sana. Yeah.
Unazungumziaje ushindi ambao mmeupata leo Simba?
Ni ushindi mzuri unatupeleka sehemu nzuri, maana tulikuwa tunahitaji pointi 3 tangu mechi na Yanga, lakini bahati haikuwa yetu tukapoteza, lakini tukaongezewa mlima wa pointi 4. Nashukuru Mungu leo tumepata pointi 3, bado pointi 1. Mimi naamini hiyo pointi 1 kwamba mechi inayofuata sasa tuna muda wa kupoteza, ni mapema tu tunachukua pointi 3 tunakuwa mabingwa rasmi moja kwa moja. Yeah.
Nahisi labda leo Simba alikuwa bora sehemu gani hasa kuweza kufanikisha kupata matokeo?
Ukisema leo ilikuwa bora sehemu gani? Mimi nasema kila siku Simba bado bora na kila sekta Simba bado iko bora, isipokuwa sometimes katika game inatokea makosa tu, ikitokea kosa tu unaitumia unafungwa, lakini haimaanishi kwamba labda eti sisi kwamba tulifungwa labda sio bora, hapana. Sisi tumeshinda leo kwa sababu bora, na kila siku Simba bora, ndio maana unaiona pale ilipo. Yes.
Mechi iliyopita ya Simba na mtani wenu Yanga, kitu gani ambacho unahisi Simba walikosea zaidi wakaweza kuadhibiwa kwa bao 1-0?
Kosa ni moja tu ambayo tulifanya na wao wakalitumia wakapata goli. Mimi nadhani kwamba sikuona makosa, kama tungekuwa tumefanya makosa mengi basi tungeadhibiwa magoli mengi. Lakini kosa moja tulilofanya kweli wao wakalitumia wakapata goli na timu ikajitahidi kuweza kurudisha, lakini bahati haikuwa yetu. Lakini mimi yote kwa yote nasema ni mpira, alafu sisi tunasema alopita si ndio ile tugange ajao, ndio maana leo tumeshinda. Game ijayo sisi tunakuwa mabingwa, alafu tunakwenda kuchukua kombe letu la FA Kigoma, hiyo haina wa kupinga. Yeah.
Baada ya hapa sasa mnaelekea mnakutana na fainali na Yanga ambao mtakutana nao tena katika kombe la FA. Hii unaizungumziaje kuelekea fainali hiyo?
Sisi tunasema vipi, tulikosea hapa tukafungwa. Lakini tunaamini kabisa tarehe 25 sisi tunakwenda kuchukua kombe. Yaani hilo halina ubishi. Mimi naambia wana Simba sisi tunakwenda kuchukua kombe Kigoma, kwamba yani hakuna wa kutuzuia, na hilo lipo wazi kwamba sisi hatuendi kufungwa tena mara ya pili. Sisi tunakwenda kumfunga Yanga na tunachukua ubingwa. Yaani hiyo mimi nakwambia kweli kabisa. Yeah.
Kwa nini? Kitu gani? Kwani Yanga hawatacheza kama ambavyo wanacheza Simba?
Simba ni timu bora. Yaani inapotokea kwamba tumefungwa tunajua kwamba ni sehemu tu ya mchezo inatokea tunafungwa. Lakini haimaanishi kwamba eti tumefungwa hapa tukafungwa tena kule. Wao wanaamini kwamba wametufunga na kwenda kutufunga tena, sisi tunasema sio kesi. Sisi tunacheza game zetu hapa tunashinda. Lakini sisi tunaamini kabisa kwamba tunakwenda kuchukua finali, tunakwenda finali si kwenda kuchukua kombe. Yaani sisi tuna imani ya 99% kwamba tunakwenda kuchukua kombe bila shida. Yeah.
Kiwango cha Mugalu leo unakizungumziaje? Mabao mawili yanaweka kambani.
Mugalu wa moto tangu aje. Yaani Mugalu kila siku. Mugalu ni mchezaji mzuri. Ile inapotokea siku amekosa magoli ni sehemu tu, si unajua? Kwa hiyo kama mimi ukiniuliza Mugalu, ukiniuliza kuhusu leo, mimi naona Mugalu yani kitendo anachokifanya kwa Mugalu ni vitu vya kawaida kwa sababu yeye ndo kazi yake kufunga, na Mugalu ni mchezaji mzuri sana. Yes.
Bwana, shukrani.
Asante.
Inakuwaje mzee?
Bana poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo anasemaje?
Mambo fresh kama unavyoona.
Bwana, game unaizungumzia?
Game kwanza tuna raha sana. Kwanza nashukuru wachezaji na benchi la ufundi lote na viongozi wote waliokuwa waliosimamia Simba. Na sisi tupo washabiki kama hivi, tunapenda kusupport timu yetu hata kama tulivyoangusha siku ile, ina maana sasa umeangusha shilingi, umeiacha tu, utaendelea mbele utapata shilingi zingine. Hizo shilingi utazipata huko Kigoma tunavyozidi kwenda kule. Yeah.
Kwa baadhi ya mashabiki wa Simba walitegemea mechi ya leo itakuwa na mabao mengi sana baada ya kuona kipindi cha kwanza wamepata mabao mawili, lakini kipindi cha pili watu walitegemea kwamba Simba angekuja kuongeza mabao. Unahisi kitu gani ambacho kimekwamisha hichi ushindi kupata ushindi mnono?
Hakuna pointi, yani pointi muhimu ni pointi tatu, hata kupata goli moja. Muhimu pointi tatu, maana tulikuwa na mlima magoli kama unavyoona pointi zilikuwa nimebakia 4, kwa kama sasa hivi tumebakisha pointi moja. Kwa hiyo sisi hatutaki kucheza kwa nguvu kivile, kwa sababu tushajua tayari mwali wa kwetu tushampokea. Na hapo kitu ambacho kilicho tunatakiwa sisi ni kuchukua ubingwa wa hapa mara 4 mfululizo. Na tunavyozidi kwenda, ina maana itakapoanza ligi nyingine ndio tutakuwa tunaanza sasa na magoli na pointi juu. Hiyo ni kama kawaida. Watu dondoshi. Sema bahati mbaya tu kama hivyo unavyosikia kwamba ndani ya nyumba akiingia mama mkwe uwezo ukampiga mke wako hata siku moja, hauwezi ukampiga.
Mbele ya mama mkwe.
Wewe mwacha kupiga kikofi, wewe kubali tu mama mkwe atatoka. Tutafanya yetu tukiendelea kukaa ndani tunamalizana kila kitu.
Kwa hiyo mama mkwe ndio nani sasa?
Kwa hivyo mama mkwe Samia, mama yetu, nampenda sana. Asante sana kwa kuja hapa. Na huwa kawaida sisi Simba huwa tunapenda kuheshimu sana viongozi wetu wakitimba hapo uwanjani. Hapa ni kwa Mkapa mzee, kajenga mzee wetu marehemu Mkapa hapo. Kwa hiyo huwa tunapenda sana wakija hapa, si huwa tunatetea si wanyonge kidogo ili tumfurahishe mwenye bendera yake kama kawaida. Sasa sababu sisi bendera sisi hatuna pale, sio mbaya, lakini kama mkwe hajaja tena kule baba, kule utaona goli 4 4 muhimu sana.
Simba Bwana mzangu, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana fresh, namna gani babu?
Poa kama kawaida.
Bwana, kwa jina la Mohamed Nguli ndugu yangu.
Hongera kwa matokeo ambayo umeipata timu yako.
Da, bwana tunashukuru sana, matokeo tulikuwa tunayatarajia na tumeyatafuta na tumeyapata. Kwa hiyo nawapongeza kwa ujumla wachezaji wangu wote, benchi la ufundi lote kwa uwezo waliouonesha, wametufuta machozi kwa kweli.
Unahisi leo Simba imebadilika sehemu gani hasa mpaka kuweza kupata matokeo mazuri katika mechi ya leo?
Yani morali ya wachezaji imeonekana, kila mchezaji ameonyesha morali kurudisha furaha ya mashabiki wao. Kwa hiyo kwa kujitoa kwao wametupa furaha. Nadhani kama unavyoona kila mmoja ana furaha leo. Kwa hiyo hili ndio tunalitarajia na ndio tunalihitaji hili.
Ni dhahiri sasa kwamba Simba ndiyo mabingwa tena mara nne mfululizo baada ya matokeo ya leo. Hii unaizungumziaje?
Yani hili ndio tulikuwa tunalitarajia kwa sababu tulishasema tangu awali kwamba sisi tutachukua mara 4 mfululizo. Kwa hiyo hili tulishaliongea. Na ndio maana tangu mwanzo tulikuwa tunaongea. Yule jamaa alikuwa kakaa juu, tukamwambia hiyo City na wenyewe. Na tulivyokaa nadhani unaona mwenyewe. Hakuna aliyeweza kuifika tena hiyo nafasi. Kwa hiyo nafasi inaenda mpaka kwenye ubingwa, tunachukua ubingwa wetu. Kwa hiyo tunadhani tuna pointi moja tu ili kuhakika kabisa. Tuna pointi moja tu tunayohitaji. Lakini kwa sasa hivi mpaka sasa hivi kusema mechi hii nani game iishe basi tutachukua kombe letu, lakini ili tujihakikishie kabisa tunahitaji pointi moja tu ambapo tuna mechi tatu zilizobakia. Sasa sijui kwa mechi tatu kwamba kuna mechi ambazo tunajua kututoa tushindwe pointi moja ni kitu ambacho hakiwezekani.
Watani wenu wanajinasibu sana baada ya kuwafunga mechi ambayo imecheza juzi kwamba nyie hamwezi kumfunga mtani wenu, hasa hasa mkikutana mkicheza akiwa ndani ya rais yupo ndani.
Yani hayo hiyo ni wenyewe walivyokadiria wenyewe, lakini tunachosema ni hivi, aliyofurahi mwanzo na anayefurahi mwisho tutaona anayefurahi zaidi ni yupi. Kwa hiyo hiyo wamefurahi, lakini wajiandae kwamba tumejipanga kwenye ile kombe. Kwenye kombe sasa tutajua kuoneshana huko.
Fainali Kigoma mnaenda kukutana tena.
Yani hiyo hakuna shida. Yani ile kombe la kwetu tulishasema FA tunachukua, klabu bingwa tunachukua. Kwa hiyo vyote tunachukua na hatuwezi kuliacha kombe hata moja. Kwa hiyo wajiandae kwenye finali.
Kitu gani ambacho kinakufanya upate jeuri hii kwamba mnaweza kumfunga Yanga kule?
Yani tunaweza tukasema ile goli waliotufunga sasa kunguru, yani kamnyea mtu yani. Kwa hiyo ile goli la dondole lile. Kwa hiyo wajiandae, tuna uhakika yani. Kwa kikosi ambacho kipo tuna uhakika. Kwa hiyo ni mistake ndogo ambazo walizozitumia, nafasi yao waliotumia wakaweza kupata ushindi. Lakini tunachosema kwa moja kwa yote tukutane.
Maneno baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba wanawafunga mechi mbili zilizobakia mfululizo, Yanga wa Jamii, lakini pia fainali ambayo mtaenda kucheza pale Kigoma. Yaani hamchomoki hapo, mkikaa vibaya wanamipiga tena.
Ninachosema ni hivi, yule mzee kwanza mdomo utamponza kwa sababu kishawaamini.
Mzee gani huyo?
Si huyo aliyosema kwamba atapiga zote mbili, mdomo utamponza kwa sababu kishawaaminisha, alafu atakuja kufika zote anapigwa.
Watakuja kumvaa. Mimi nawajua washabiki wa Yanga. Watakuja kumvaa yule mzee. Hawana muda na utaniambia mimi wewe. Si unaona washabiki wa Simba? Si tumefungwa. Washabiki walipiga makofi tu kuwapongeza wachezaji. Nadhani umeona wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiki kitu kiko Simba tu, na ndio ujue kwamba Simba ni klabu kubwa sana.
Unahisi mashabiki wa Yanga hawawezi hiyo labda?
Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Kwa hiyo jiandae kabisa yule mzee. Yale mdomo wake utamponza yule. Watamvamia yule. Na kama unaona uongo tupo. Sikishawaaminisha mbili zote napiga, twende. FA anaikosa ngao hisani pia haipati. Hiyo yani unadhani unajuaga ngao hisani lazima tuichukue. Yani ile ndo kitu cha kwanza sisi tunakichukuaga na ndio kinatupa taswira ya kwenda kuchukua kombe la ligi.
Bwana, shukrani.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana.